Vipindi 6 vya safari ya maisha ya mwanadamu. Alafu nataka ujichuje wewe uko kwenye kipindi gani katika hivi vipindi 6. Hivi vipindi 6 na kucholea ramani ambayo wewe utajiangalia na kumlikia ujiangalie uko wapi hapa. Wanadamu wote wanaoishi dunia hii wanapitia hivi vipindi. Kila mtu anapitia hivi vipindi 6. Kwa hiyo hata wewe hapo uko ndani ya hivi, uko ndani ya mojawapo ya hichi kipindi. Kwa hiyo nataka uangalie na kuna kipindi ambacho kiko mbele yako. Kwa hiyo kama kuna kipindi ambacho kimeshakupita na ukuwa umekaa vizuri, basi utajaribu kujipanga hapa ulipo kwenda mbele huko unakokwenda ili ukae vizuri kwa vipindi ambavyo bado viko mbele yako. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha miaka 0 mpaka miaka 15. Hicho ndio kipindi cha kwanza cha mwanadamu. Kipindi cha mwaka 0 manake ni mimba hiyo, mpaka miaka 15. Tunasema hiki ni kipindi cha kuishi kwa maono ya mzazi. Kama una miaka 15, wewe unaamriwa na mzazi, uamui, una maamuzi yako. Kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 15 ni mzazi. Na miaka mingapi?
8, 8.
8. Hii gauni ulinunua wapi? Mama. Kwa hiyo mama alinunua akakuletea. Na hivyo viatu ulinunua wapi?
Tegeta.
Tegeta navyo. Nani alinunua, wewe au mama?
Mama.
Mama. Kwa hiyo nilichokuwa nazungumza ni kwamba mwaka 0 mpaka miaka 15 uamui kitu. Yaani ujipangii. Huyu mtoto hakuchagua kusema hii nataka rangi ya aina hivi, nataka yenye vidoti doti hivi. Ni mama tu alifanya hivi. Hii bei gani? Ai mama 15,000, punguza 13. Basi mimi na 12, chukua. Akachukua akamwambia yeye, unaitwa nani? Ebola, hebu jaribu hii nguo, jaribisha. Akajaribisha, hii inakufaa, inakutosha. Hebu vaa na hivi viatu. Hivi viatu vinakufaa. Basi ndio utavaa Jumapili. Nani hizi nywele zimekuwa ndefu, twende saluni ukakate. Huyu apingi. Hakatai. Hata mama akisema, Debora, hiyo nguo sivae leo. Vaa t-shirt. Vaa t-shirt na sketi. Huyu apingi kwa sababu yuko kwenye kipindi ambacho anaishi kwa maono ya mzazi. Mzazi ndo anaota kwa niaba yake, anaishi kwa ndoto ya mzazi. Miaka 0 mpaka miaka 15. Miaka 15 mpaka miaka 25. Miaka 15 mpaka 25, hiki ni kipindi cha kupata maono, a dreaming season. Sasa hapa ndiko mahali ambako unatakiwa uanze kujua wewe unataka kuwa nani. Ndoto za maisha yako ni zipi? 15 mpaka 25 ndio kipindi ambacho unatakiwa useme, Mungu akinisaidia nataka kuja kuwa daktari. Mimi nataka kuja kuwa mfanyabiashara. Mimi nataka kuja kuwa mwanamuziki mkubwa, niwe na studio yangu. Mimi nataka kuwa mwimbaji maarufu, nizunguke Tanzania, nizunguke dunia. Mimi nataka kuja kuwa mwalimu. Mimi nataka kuja kuwa seremala. Mimi nataka kuja kuwa mjenzi. Dreaming season inaanzia na miaka 15 mpaka 25. Usichezee sasa hiyo, kwa sababu kuna vijana katika umri huu bado wanalala usingizi. Ana miaka 15, ana miaka 20, ana miaka 25, hana ndoto. Hana ndoto. Hajui yeye ni nani na atakuwa nani, hajui. Hajaanza kuota. Leo asubuhi nilikutana na mzee mmoja, ana kama miaka 78 hivi, 76, si 78. Kaniambia nina maono, nataka kufanya program fulani ya nataka kutengeneza dunia mpya. Kanionyesha hiyo proposal, likaratasi lina maelezo mengi, kichwa cha habari kimeandikwa dunia mpya. Nikamuuliza mzee, hii dunia mpya ndio nini? Akasema nataka kutengeneza mfumo wa kuwawezesha vijana na wananchi wa Tanzania kuweza kumiliki uchumi wao. Nataka Tanzania ifike mahali ambako hakutakuwa na mzungu hata mmoja mwenye investment yoyote hapa Tanzania zaidi ya Watanzania. Dunia mpya. Na kwenye hii program watakaojisajili, nimetengeneza strategy za namna ya kukuza uchumi na kuondoa umaskini, ambako ndani ya miaka 5 Mtu ataweza kupanda kibiashara na kifedha kufikia kiwango cha bilioni 3, kuweza kumiliki bilioni, sio milioni, bilioni 3. Wow, in 5 years watu watakuwa wanamiliki hizo. Huyo mwenyewe hana baskeli. Hapo anapoongea hana baskeli, lakini ana maono ya kuwasaidia watu kumiliki bilioni 3 in 5 years from now. Kwa hiyo ndio yuko kwenye kipindi cha dreaming season. Hiki anachokisema sasa alitakiwa akiseme akiwa na miaka 15 mpaka 25. Yeye anakisema akiwa na miaka 76. Lini? Utafanyia kazi lini? Kwa sababu hiki ndio kipindi muhimu sana cha kuanza kuchora ramani. Ni kama lile gorofa. Ile ramani ya gorofa inachorwa lini? Kabla halijaanza kujengwa gorofa. Ndio kipindi cha kuchora ramani hiki. Ramani ya ndoto yako ndio inachorwa sasa kwenye kipindi hiki. Sasa ukichezea huo muda ukipita, baadaye ukianza kuja kuchora ramani utakuwa unachora maluelue. Maana utakuwa you are not sure, unakuwa unafanya hiki, unaacha, unafanya. Na ndio maana leo kuna baba zenu, kuna ndugu zenu, kuna watu wakubwa, umri wao umeenda, they cannot stick to one thing. Anajaribu kufanya hiki, ngoja ngoja ngoja. Mwaka huu sasa nataka nifanye hivi. Anajaribu, ngoja ngoja, mwaka huu anachanganyikiwa kwa sababu anajaribu kudream katika season ambayo sio wakati wake. Wakati wa season ile, season ya kudream ilishapita. Vijana 15 mpaka 25, what is your dream? Ndoto yako ni nini? Na kipindi cha tatu ni miaka 25 mpaka 35. Kuanzia miaka 25 mpaka 35 sio kipindi cha kuota, lakini ni kipindi cha kuanza kufanyia kazi ndoto yako. Kipindi cha kuanza kutandika ile ramani uliojiwekea, ulioiota, kuanza kuifanyia kazi. Ndio kipindi hiki. Ndio kipindi ambacho unajifunza vitu vingi, unapata knowledge nyingi, unapata kujua hiki na hiki. Na wataalamu wanasema katika kipindi hiki vijana wanashauriwa kujifunza kazi chini ya mtu, chini ya. Hiki ndio kipindi cha kutafuta a mentor. Wanasema kama unaajiriwa katika kipindi hiki usikubali kuajiriwa kwenye kampuni kubwa. Ajiriwa kwenye kampuni kadogo kadogo. Kama ni utumishi, usikubali katika kipindi hichi kufanya kazi kwenye kanisa kubwa ambalo ukiingia hakuna hata mtu atajua kama umeingia. Utapotelea mule ndani. Kijana hutakiwi kukaa pale. Kijana mwenye umri huu, actually kuanzia miaka 20 hapo kuja mbele, hautakiwi kutafuta kanisa kubwa ukajificha mule ndani. Utapotea, kuna kitu utajifunza. Hiki ni kipindi cha kujifunza. Ni kipindi cha kuchota hazina, information. Unapaswa kuwa chini ya mentor, mtu ambaye atakupiga makonzi. Wewe kwa nini umeharibu hiyo? Hatufanyi hivi. Mtu ambaye atakukemea. Mtu ambaye atakwambia hapo umekosea, ungerekebisha, ungefanya hivi, ndio ungefika vizuri. Sasa umefanyaje tena hivyo? Ukiingia kwenye big mass, hakuna mtu wa namna hiyo atakaye kukemea. Utapotelea tu pale, kila mtu ataona you are fine. Umeshakuja, mkuja ibadani, mnakutana nje, Bwana asifiwe, kila mtu anaondoka, kila mtu kivyake. Kwa hiyo utakuwa katika mdebwedo fulani ambao hakuna mtu atakaye kushepu. Hakuna mtu atakaye kusaidia, hakuna mtu atakaye kumold uweze kuwa mama mzuri, hakuna mtu atakaye kumold uweze kuwa baba mzuri, uweze kuwa mtu mzuri aliyekomaa mwenye kuweza kufanya mambo makubwa. Kwa sababu kuna kipindi kitakuja kule mbele nitakuonyesha ambacho chenyewe kitahitaji uweze kuapply ulichokipata kwenye kuanzia umri wa miaka 20. Utakuja kule kwenye miaka 50 utatakiwa utumie kile. Kwa hiyo kama ile experience hukuipata kule, ukifika miaka 50 lazima uchanganyikiwe. Lazima ukuwe frustrated, lazima ukuwe na ma stress na maasila ya kila siku. Kwa sababu kuna mahali umemiss. Kwa hiyo kama katika kipindi hiki usichukie mtu akikukemea. Katika kipindi hiki usichukie mtu akikukosoa. Usichukie mtu akikurekebisha. Ujue anakutengenezea njia. Ukifikisha kile kipindi kingine nitakachokuja kukizungumzia, you'll be very good.
Utakuwa na kitu kizuri sana ambacho kitakusaidia wewe na kuwasaidia na wengine pia.